Golikipa wa JKT tayari.
Acha, mmemchukua na yule golikipa.
Yule anada kwanza Tayo na Fadlu aliambiwa sikiza Yakubu, wewe unajua kudaka Yakubu Suleiman, lakini zitakufanyia tiao zangu. Wakamfungia kwenye chumba, akazima na taa. Punje 10 za mahindi wakahesabu. Anadaka tu yule. Anadaka tu zote akazesi.
Hiyo ndio ilikuwa chawa ya kuja Simba hiyo.
Tayo aliambiwa sikia na kufanyia tayo moja. Ukiweza tu. Fadlu hataki makipa wajinga wajinga. Shabalala Simba kai wame nani sio wanavyosema kwamba Shabalala kaikataa Simba. Simba ndio imemkataa Shabalala.
Yanga wanatamba naye.
Yanga sio wanaokota wakongwe. Mkude mkongo tumewapa. Yule kawashinda kawanyia mavi amemwacha. Chama si Clatous tumewapa. Huyo kawanyia mavi amemwacha. Wamechukua sasa hivi Shabalala mzee miaka 35. Sisi tushamtumia Shabalala inatosha aende sehemu nyingine. Yaani ukija Afrika ni Al Ahly, Mamelodi, Simba Sports Club.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa A2Z TV? Baada ya muda mrefu nikiwa nimepotea sijafanya mahojiano na kamera, nimemnasa leo na ikiwa ni msimu wa tetesi za usajili. Shabiki wa Simba lialia, tunaenda kupigania story kuhusu swala la usajili. Bana kamera, mambo vipi?
Mambo safi, niambie ndugu yangu.
Baada ya muda mrefu ndugu yangu.
Hauonekani kaka, umekimbia.
Sio kukimbia majukumu.
Niambie, nipe mpya.
Bana Simba mko mnafanya sajili kimya kimya.
Yaani unaambiwa sasa umeenda sehemu gani hapa inahusu ubabe ubabe mara bado umeenda mara alafu umeiba alafu unakimbizwa na watu wapige kelele. Ndio sajili za Simba. Tunamkimbiza mwizi taratibu. Kelele watapiga wao. Ndio unaona Yanga wenyewe ndio wanapiga kelele, mara anamtaka fulani, mara Simba anamtaka fulani. Sisi tumenyamaza. Wao wanalipa waandishi kusema tunataka fulani. Fadlu kasema hii siri ya klabu sitaki mtu yote ajue. Tutashusha vyuma baada ya vyuma.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Simba lialia wanalalamika, wanasema Balla Conte alitakiwa na kocha Fadlu, lakini mwisho wa siku kaenda Yanga. Wanadai kwamba pale Simba pale kuna viongozi wanaihujumu Simba, wanapeleka ripoti ya Simba Yanga.
Nisikilize, mashabiki wa Simba wauamini uongozi. Yaani mimi nawaambia mashabiki wa Simba tu uamini uongozi wetu. Simba hawakumtaka Balla Conte. Yaani Simba Sports Club, timu iliyoingia finali shirikisho, CAF Confederation Cup. Kuna mchezaji gani anataka kuchezea hiyo timu?
Balla Conte na
Simba wamemtaka Lassana Kante, mdogo wake N'Golo Kante.
kwa mmewapiga chenga ya mwili.
Hiyo inaitwa sio chenga ya mwili, hiyo chenga ya nyonga. Yaani ukitaka ukabe lazima uvunjike utumbo. Simba imemtaka Lassana Kante, mdogo wake N'Golo Kante. Huyo Msenegal anakaba, ana spidi, anapiga. Ndio maana yule na N'Golo Kante mama huyu.
Kumbe ni mdogo wake N'Golo Kante.
Huyu Ngulu wa Chelsea na Al Ittihad ya Saudi Arabia. Na Lassana Kante mama huyu. Huyo Mido kwenye kuagwa juzi wamecheza mechi ya Hisani kwenye kumwaga watu wanalia machozi. Kuna mzee kalia mpaka apate kigugumizi.
Acha bana.
Wanaaga Mido hiyo. Lassana Kante anatibua kama Emadi alisema juzi kwamba Caicedo wetu bado tunaye na tunatamba naye, ndio huyo Lassana.
Kumbe sio Balla Conte.
Nisikilize, sio Balla Conte. Wewe mkiungo gani ana matege miguu imechanua kama ya Okwasi? Sio taka wale kiungo amebemendwa.
Lakini mlimtumia hadi Kamara kumshawishi.
Yule kiungo. Nisikize, Spider-Man tungemtaka Balla Conte tokaitaka Simba. Simba sasa hivi tutafanya usajili wa kubahatisha. Sasa hivi tutaka usajili sio eti tubahatisha, tunaleta mtu mtu kweli. Ndio unaona usajili za Simba. Ukimwangalia Lassana Kante mtu. Mtu kaagu watu wanalia mpaka machozi ya damu. Ukimwangalia su Thapelo Maseko mtu. Ukimwangalia yule Selma Neema mtu. Neema siku kutoka Mamelodi mtu anadribu, anachenga, anapiga. Simba Sport tunasajili sio sasa kwa mlumbukeni. Fadlu amekaa pale kusajili yeye. Kawaambia uongozi wa Simba, kama mnataka niendelee kumdumu kwenye klabu, mambo ya usajili wote niachieni mimi.
Hapo sasa anasajili Fadlu.
Yeye mmoja ndio maana alimwambia Shabalala. Sio Shabalala Simba kai wame nani sio wanavyosema kwamba Shabalala kaikataa Simba. Simba ndio imemkataa Shabalala.
Yanga wanatamba naye.
Yanga sio wanaokota wakongwe. Mkude mkongo tumewapa. Yule kawashinda kawanyia mavi amemwacha. Chama si Clatous tumewapa. Huyo kawanyia mavi amemwacha. Wamechukua sasa hivi Shabalala mzee miaka 35. Sisi tushamtumia Shabalala inatosha aende sehemu nyingine.
Kwamba
Tuliona Shabalala inatosha, umri ushaenda.
mashabiki wa Simba baadhi wanadai kwamba Shabalala ndio kwanza bado mbichi, bado wa moto kabisa.
Kataringi. Nisikilize nikwambie, tuliona game ya Azam hapa juzi. Faisal kachukua mali kapiga kaunta ndefu. Ikamkuta nani yule?
Yule anaitwa Zidane
Zidane Sereri. Shabalala hata kugeuka hivi hawezi. Shabalala kama tekta anageuka kama dema. Sasa viungo beki gani? Hiyo beki imetoka Al Hilal, diwa hiyo. Mtu kazi kwanza imepanda hivi weti juu imeshuka kidogo hapo nyambavu. Yaani ukisema kuweka nyama hivi lazima ujambe.
ilimsumbua sana Max.
Hiyo ndio iko Simba sasa. Ndio maana Fadlu alimwambia Shabalala wewe utakuwa chaguo la pili kwenye timu yangu.
Hapa Shabalala akasema mimi siwezi.
Shabalala akasema hapana. Kwa sababu tumeona kwenye ligi baada ya 70 anatoka ningia nauma. Tuliona mechi ya Masiri kale kadogo kawinga kapembeni. Shabalala isumbuka sana bila ubora wa Kamara. Ile mechi tulikuwa tunakufa. Ndio maana nimekwambiaje?
Simba Shabalala haijakataa Simba. Simba ndio imemkataa Shabalala aende. Fadlu ndo anasajili wachezaji yeye mwenyewe.
Kwa nataka kusema Shabalala kachoka.
Kashachoka tayari, si tutaona. Kwani mara ngapi Mzize akimwona Shabalala amepangwa anaanza kucheka? Game za dabi hapa Mzize akiona tu Shabalala akachukua upande anaanza kukenua meno, anajua tap na dribble tu kule pembeni. Na tunaona.
Na tumeona Ally Kamwe anafurahia, anasema anaenda mahakamani kubadilisha jina wamuite Eli Kamwe.
Nisikilize. Yaani Yanga ile ni kwa toka nakwambia kila siku. Yanga ndio wazee wa kike. Yaani kama Yanga, yani Yanga tuseme ni kama mademu wa Bongo. Yaani Yanga iendeshwe bila kiki. Elia Mpanzu ana mkataba miaka 2 na miezi 6, akatumikia miezi 6 tunamsajili mchezaji. Na Elia Mpanzu leo katua kwenye timu kafanya mapimo leo, anaenda kwenye timu ya nani?
Na wanasema bado hajaripoti, hajafika Dar es Salaam.
Na nikasema Simba si hatupigi kelele sasa hivi, tukutane uwanjani. Kama utakapopenda Simba sasa hivi, hii kasajili mwenye Fadlu. Nataka beki wakati uza Maloni alimwambia. Maloni sikiliza nikwambie, utakubaki kwenye timu wewe, utakuwa chaguo la pili. Na beki yangu inakuja kuzima hapa. Kutoka hapo South Africa kwa Madiba.
Shefondo akakataa.
Kunjani Bafeto. Fevondo kakataa, nenda msialija kama hizo ujana. Nataka namba 3 wa kusaidia na Shabalala. Akamwambia Shabalala, wewe utakuwa chaguo la pili. Shabalala akajamba jamba, nenda kamalize uzee wako Yanga Afrika. Njoo beki ukae hapa. Mwenyewe Fadlu anasajili. Kamwambia Ateba Mbida, Jonathan Sowah huyo hapo.
Kwa nataka kusema wachezaji wanaotoka Simba wanakuja Yanga wanakuja kula pension.
Mafao. Mkude kala mafao yake huyo sasa hivi anaenda zake sehemu nyingine. Chama kala mafao yake huyo sasa hivi anaenda sehemu nyingine. Tumwapa na Shabalala. Kama wataka wazee pale, kama Kapombe anaelekea elekea sasa tutawapa.
Lakini wanasema kwamba wao
Nisikilize, mzee gani wamemchukua Simba amewasaidia? Yule mzee Chama mshahara mkubwa kawapiga hela nyingi benchi. Kala mafao mkataba umeisha huyo sasa hivi ametulia. Mzee Mkude kala mafao huyo ametulia. Nisikilize, Simba haiachi mchezaji mzuri mzao hata siku moja.
Lakini pamoja na wao kuchukua hao wazee wanasema wanawafunga mara 5 mfululizo.
Nakuja kwenye mada. Yanga anatufunga sisi kiujanja ujanja. Yaani umenielewa? Mfano kwa JSM anasajili nini?
JSM wewe huoni vyuma akina Balakonte?
Mwaka jana chuma ipi amesajili? Usajili wa mwaka jana wa halali ni wa Prince Mpumelelo Dube tu. Wengine wote kaokota, Chama kaokota. Sijui nani ameokota. Hawana hata mkataba.
Chadrack Kiboka.
Shadia Kiboka si ameokota Kongo unazoa tu. Haya, mfano mwaka huu usajili gani katoa hela? Balakonte tu hiyo hela. Haya, kumwangalia Shabalala ameokota. Yule Mamadou Doumbia sijui Mama Dombi ameokota.
Na wanakwambia
Sijui nani huyu sijui kutoka Casemiro wa Zanzibar, huyo Casemiro Mbongo ameokota. Chikola ameokota. Wanatuvuka kiujanja. Ndio maana timu Fadlu kasema tusisajili wachezaji kwa mwemko. Kama ni watano watano classic. Nipeni hela ipo Simba kwambia sikiza Fadlu. Mimi nakupa hiyo siri za mimi si ninajua siri za Simba. Wakamwambia Fadlu mchezaji asizidi B1.
Eh?
Kama unataka player anzie B1 kushuka chini, sisi tunakupa.
Kwa nataka kusema wachezaji wa Simba wote sasa ni kuanzia B kwenda
Mashine B1 kushuka mashine. Huyo Alassane Kante ni B1 dola 650,000. Kiungo wakati hapo chafue. Ndio maana Ngoma aliambiwa kama unataka kucheza hapa, tunakupa mwaka mmoja utakuwa chaguo la pili. Utacheza FA na mechi za ligi kidogo dogo. Lakini kiungo wakati yupo Alassane Kante, wewe na N'Golo Kante hivi. Mama moja baba mmoja. Anapiga pasi kama Paul Pogba.
Acha bana.
Ana dribble mali kama Busquets. Anachenga kama Xavi Alassane Kante.
Na wenzenu huko wanasema wamemchukua Mohamed Doumbia ambaye walienda na Pacome Ulaya kufanya trial, Pacome akafeli, yeye akapita.
Nani? Nisikilize, nisikilize. Tumemuona Yanga tuletea Vizi Konkoni. Tuliona mchezaji wa Ulaya watuletea nani Bigirimana si Bigi.
Bigirimana.
Sasa wa Ulaya Mamadou Doumbia hajacheza mechi ya ushindani miaka hiyo. Ile ni wamepigwa ndio maana wamechukua bure. Yanga sio wamependa ndondokela, Jonathan Sowah wameshindwa. So atakamchukua mkopo, so akamwambia nyinyi wajinga, mimi sio mchezaji wa mkopo. Mimi professional player. Kama mnaelewa keni mezani. Ila mkopo kamchukueni huyo Boyele kutoka hapo Shenkumu.
Kwa Simba mmewapiga bao Yanga kwa Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah. Yule mbwa mwitu kwenye boxi. One chance one goal.
Na ameona mnachelewesha kumtambulisha kajita.
Kajita mwenyewe kamwajiweke. Simba si mkubwa kaka. Yaani ukija Afrika ni Al Ahly, Mamelodi, Simba Sports Club. Simba ni timu, Simba ni jibu hilo.
Kwa kaona ajitambulishe.
Yaani kaona anachelewa, wagana wote kawaaga, kila unaambiwa Soa alivyoona kasajiliwa na Simba, kila nyumba anakimbia, jamaa mchezaji wa Simba mimi. Mara katoka nyumba, jamaa mchezaji wa Simba mimi. Mara katoka hapa. Na sasa kwambie ule hasira hizo nazo kumdhalilisha kwamba ndio kwa mkopo Yanga, mtaaibika sana mwaka huu. Yaani Yanga nimemkosa mimi mwaka huu, nitamdhalilisha. Simba inajengwa hatari. Kuna wewe winga anatoka Polisi Kenya anaitwa Papa Jerry. Kwanza wewe winga alimwambia Gor Mahia hivi, kama mnataka mnichukue mimi, nipeni miezi 6 mimi hapa napita. Kuna watu wenyewe watakuja kunichukua mimi na kipaji. Gor Mahia akakataa. Ndio akaenda Polisi Kenya akamwambia wale Polisi Kenya, nipeni mkataba miezi 6 tu. Na kakiwasha Simba tumemuona tumemchukua. Baba Jerry anaitwa sio. Hiyo winga hatari. Mpanzu mwenyewe akasoma na kupaza ndani.
Na
Ana dribble kama Lamine Yamal.
yani unataka ni mzuri kuliko Mpanzu.
Anachenga za Lamine.
Nakwambiaje, huyo anachenga za Lamine, ana mashuti ya Rashford Marcus. Anapiga hapa na Magala. Yaani akidribble, ogopa mchezaji mguu anadribble anaweka hivi. Yaani mguu akiweka hivi maana yake ana turn hivi unapinda. Hatari. Wa Simba mwakani niwaambiwaje kupiga chafu ya goli. Yaani unaenda chooni ukirudi Simba anaongoza chuma tatu.
Hapo unacheza na mtani.
Hiyo Simba juu Soa. Winga Mpanzu kulia. Kushoto winga ya Polisi Kenya hiyo. Katikati la Lasane Kane namba 8, Lasane Kante huyo ndio kwa N'Golo Kanté. Namba 6 kama kawaida Yusuf Kagoma Busquets. Hiyo beki hiyo Diwa namba 3 Mbili Kapombe. Hapo unamkuta Hamza Abdulrazaki. Alafu kuna beki nyingine kutoka Mamelodi hapo tumechukua hiyo hatari hiyo.
Yeye
Inaenda chini inaenda chini zaidi inaenda.
Nataka kuniambie Nangu mliyemchukua JKT hana namba.
Sani Nangu nimecheza FA. Nangu FA kama ligi na ni pamba pamba hawa sio Geita Gold, Nangu atacheza Ulisoni. Alafu nakupa za ndani. Yakubu Suleimani yule golikipa wa JKT. Tayari.
Acha mmemchukua na yule golikipa.
Kwanza Tayo na Fadu aliambiwa sikiza Yakuba, wewe unajua kudaka Yakubu Suleimani, lakini zitakufanyia tiao zangu. Wakamfungia kwenye chumba, wakazima na taa. Punje 10 za mahindi wakahesabu. Anadaka tu yule. Anadaka tu zote akazihesabu.
Hiyo ndio ilikuwa chaya ya kuja.
Tayo aliambiwa sikia na kufanyia tayo moja. Ukiwaza tu. Fadu atake makipa wajinga wajinga kama kina Alisalimu wakatafute sehemu ya kuchezekea. Simu ataka kipa ambaye Kamala ameumia anaenda kudaka anaonesha.
Na Yanga wakisikia mmemwacha Ally Salim watamchukua.
Sasa Yanga si sikiliza. Yaani Yanga kama Arsenal ilivyo Chelsea. Yaani Yanga taileta kupeleka staff wetu. Si unaona Chelsea over Arsenal? Yaani Madueke nenda pale kastafie. Sijui Kepa nenda pale kastafie. Ndio tuliofanya Yanga. Mkude umeisha kastafie pale. Chama umeisha kastafie. Yaani Yanga ni tawi letu la wazee. Unajua kuna timu lazima una tawi lako kupeleka wazee wako.
Kwa nataka mseme ule ukongwe wa Yanga ndio mmechukua kwamba ni ukongwe wa wachezaji.
Yaani Yanga ni timu ya mabwege nyanya. Wazee wetu wakistaafu, wazee wetu. Unaona Kapombe? Kapombe leo kuona
wanabeba ubingwa makombe matano.
Sikiliza nikwambie, ubingwa ni kwa Simba ya majinga jinga, uongozi wa kijinga. Fadu sasa hivi ndio kiongozi, Fadu ndio mwenyekiti, Fadu ndio anapanga, Fadu ndio anasajili.
Kuna nataka kuniambia Fadu ndio
Mangungu anasimamia kila kitu. Mangungu anatulia. Mangungu wachezaji wake hawa. Anaenda kutuletea si Fundi Koblani, sijui Pao Malijobe, kiongozi sio wadogo. Fadu kasema Simba kama mnataka nisimame mwenyewe kila kitu kudadadadeki na analeta mali. Hii ligi watakimbia.
Kwamba wanataka
Hii ligi ikianza kuna watu watakimbia. Mimi nakwambia kuna watu watakimbia.
Wameshafunga mara tano hao.
Mara tano si kuna ujinga ujinga kaka. Si tutaona ligi itaanza. Usajili wa Fadu mwenyewe. Fadu kaambia viongozi niacheni niendeshe kila kitu mwenyewe, nipeni pesa tu. Ndio Ulaya anafanya hivyo. Hata PSG unaona imejengwa tishio ile. Luis Enrique aliwaambia mabosi wa PSG, nipeni pesa nisajili mwenyewe. Nyie sio wasajili majina, ulipokeni si Neymar kawaka, si Messi kawaka, si Mbappe kawaka. Nipeni hela ndio unaona kina Duo, kina Bakola, kina Dembele, Vitinha, Joao Neves, ndio Fadu.